Wazazi wa mtoto huyo wakisimulia kwa furaha yenye uchungu ndani yake, maana wanakumbuka mateso aliyokuwa anayapata mtoto wao huko alikokuwa, ambayo amewaelezea. Wamesema walipata taarifa kutoka kwa jirani yao kwamba mtoto amemuona mtaa wa Kapalangawe, ila hana uhakika kama ni yeye.
Alipotea kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 20 mwaka 2019 majira ya saa 12. Tulimtafuta, tulienda kituo cha polisi, tulipata RB, tukatangaza kwenye vyombo vya redio, makanisani, msikitini, kote tulitangaza, lakini mtoto hatukuweza kumpata. Mtoto tumekuja kumpata juzi. Ilikuwa saa 5 usiku, nilipigiwa na jirani ambaye tulikuwa tunaishi naye nyumba moja. Alinipigia saa 5 usiku akasema nimemwona mwanao, lakini siamini kama ni mwanao. Taarifa tulipata kwa jirani ambaye tulikuwa tunaishi naye nyumba moja.
Juzi usiku, yani hapo ni 2020, tumekaa mwaka na nusu sasa. Juzi usiku ndo simu, kuna mbaba alikuwa amepanga humu, ameshaama, ndo amehamia Kapalangawe, akawa amerudi, amepiga simu akasema hivi, Huseni mke wangu kamuona Rehema. Kamuona Rehema kamuona wapi? Akasema amemuona nanili dukani, amemfuatilia kweli, amemkuta nakani pale, njoo uje ili twende pia. Wakasema wewe ndo mzazi unaojua huyu mtoto ni wako. Mimi nikasema mimi ni wangu, we mlei be unanijua mimi? Hapana. Unijui mimi mama yako? Sikujui. Mimi hapo ndo nikaanza kulia, watu wakasema hamna, usilie. Baba akasema hivi, huyu ni mtoto wangu. Na
Katika hatua nyingine, wazazi wa mtoto huyo wakiendelea kusimulia mkasa huo, wamesema mtu aliyekuwa na binti yao hata baada ya wao kufika na vielelezo mbalimbali ikiwemo picha na kadi ya kliniki, aliendelea kumng'ang'ania mtoto huyo mpaka jeshi la polisi lilipoingilia kati.
Tuliweza kumuona yule mtoto na tukamuona ni kweli ni mwenyewe, lakini yule baba aligoma kwamba kuwa sio mtoto wetu. Baada ya hapo tulienda kituo cha polisi. Tulipofika kituo cha polisi, walipoona picha ya mtoto na mtoto mwenyewe walisema mtoto ni wa kwenu, lakini yule baba aliendelea kugoma mpaka sasa yupo kituo cha polisi na polisi wapo wanaendelea. Leo hii tulikuwa tunatoa mtoto nje.
Wakawa wamesema wewe baba, huyu mtoto ni wako. Akasema kweli ni wangu. Sasa mama anasema huyu ni mtoto wake. Akawa wamesema kwamba tubebane twende kituoni. Wewe ni wako na huyu ni wako. Picha wewe hauna, huyu anazo, kila mtu anaona huyu, kila mtu anasema huyu ni mtoto wako. Mimi na vyote vithibitisho ninavyo, wewe una hicho kidaftari. Na mama yake unasema yupo Tabora. Mpigie simu, namba ya simu huna. Kweli hivyo ndio vithibitisho. Twendeni, twendeni hata huko huko mbele. Nikafika pale maaskari nikawaambia kweli huyu ni mwanangu. Askari mmoja akaja akamwambia wewe Rehema, huyu ni mama yako. Unamjua huyu? Akasema yeye namjua. Ni nani? Ni mama yako. Na huyu ni bibi yangu. Akasema umesikia we baba? Hamna mtoto wa nani. Haya.
Baadhi ya majirani wameonyesha hasira zao juu ya kitendo cha baba huyo kuishi na mtoto ambaye sio wake bila kutoa taarifa popote na kuiomba serikali ichukue hatua kali za kisheria dhidi yake. Mpaka sasa jeshi la polisi linamshikilia mtu huyo aliyekuwa na mtoto.
Kwa kweli tukio la huyu mtoto lilitushtua wazazi wote, upoteaji wake, sababu alikuwa anacheza na watoto wenzie, ghafla wanarudi watoto wenzie, yeye hakurudi. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa serikali, naomba huyo baba aliyekuwa anaishi na mtoto huyu ambaye sio wake afungwe maisha, kwa sababu akiachiliwa atakuja kutenda tena kingine. Na hata hivyo huwezi kuwa una ujasiri kama hujazoea kufanya swala kama hili. Huyo ni mzoefu. Serikali itumie mbinu zake kuweza kumbana, aoneshe ushirikiano na aoneshe watoto wengine.
Mimi kwa kweli nimepokea kwa mshtuko baada ya kuhangaika sana kwa muda mrefu kutafuta mtoto, hatimaye Mungu ndio anayejua. Lakini kinachosikitisha kidogo ni namna gani mtoto anakuwa yumo humu humu katika maeneo yetu ya Mpanda, hususan katika kata ya Kazima, na kila mmoja lazima atoe taarifa. Huwezi kukaa na mtoto wa mtu tu Bila kutoa taarifa. Kwa kweli kitendo hichi hata kwa binadamu hakiwi sawa, lazima utachukia, kila mtu atachukia. Kwa hiyo si picha nzuri. Mimi nasihi tu mtu akipata mtoto ni bora apeleke kwenye vyombo husika, na uzuri wake serikali imegawanya vigawanyo, kuna balozi, kuna mwenyekiti wa mtaa, angalau mtoto atangazwe, na kama akikosekana basi apelekwe kwenye vyombo husika ambavyo vinashughulikia na kitengo kile cha watoto mpaka pale atakavyopatikana.
Sisi wazazi tuangalie wale watoto, na hawa wanaochukua wale watoto basi wapewe adhabu kubwa, kwa sababu hili liwe fundisho kwa wale wengine.
Zaidi ya mwaka mmoja na nusu mtoto huyu alipotea katika macho ya wazazi wake, lakini baadaye amekuja amepatikana, na hatima ya mtoto huyu kujulikana ni wanani imeenda kupatikana polisi. Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Rebecca Kinyunyu, EATV.